Incredible! Zile ngome ngumu kupitika na kuvunjwa ambazo zinatajwa kuwa hatari ni pamoja na ile ya Guantanamo ya huko Cuba. Ila zipo ngome nyingine zilizokuwa zinajengwa ndani ya uwanja kwa kutaka kufananishwa na hiyo, zilivunjika vunjika. Unaikumbuka ile ngome iliyopewa jina la ukuta wa Yeriko, ukuta ule wa Simba wenye Che Malone, Henock Inonga, Kennedy Juma, Shomari Kapombe? Unaukumbuka? Basi ule ni ukuta namba 1 ndani ya tatu bora kwa ukuta uliovunjika vunjika kwa kuruhusu kutunguliwa mabao mengi, ambapo Simba baada ya kucheza mechi 10 uliruhusu jumla ya mabao 13 ikiwa nafasi ya tatu kibindoni na pointi zake 23. Hivyo tu basi. Wakati Yanga wakiwa na ukuta imara wakiwa wameruhusu mabao 6, huku Dickson Job beki wa kwanza kufunga bao ndani ya Yanga akiwa ni chaguo la kwanza katika mechi 11 ambazo Yanga imecheza. Kuna zile kuta nyingine ambazo zilivunjika vunjika namna hii. Mtibwa Sugar. Ukuta wa Mtibwa Sugar inayotumia uwanja wa Manungu kwenye mechi za nyumbani ni mabao waliofungwa ni 29, ambapo kipa wao namba 1 ni Mohamed Makaka. Makaka alianza kikosi cha kwanza ubao wa uwanja wa Azam Complex uliposoma Azam FC 5-0 Mtibwa Sugar, ilikuwa Novemba 20 walipopishana na pointi 3 mazima ugenini. Ni mechi 14 ambazo walishuka uwanjani wakikomba dakika 1260 ikiwa na wastani wa kukomba bao moja kila baada ya dakika 43, ikiwa nafasi ya 16 kwenye msimamo. KMC wakusanya mapato ndani ya Kinondoni wapo ndani ya tano bora kwenye msimamo msimu wa 2023-24. Wanaingia kwenye rekodi ya timu zilizofungwa mabao mengi na Yanga. Ubao wa uwanja wa Azam Complex uliposoma Yanga 5-0 KMC. Ni mabao 21 ukuta wake uliokota kuna mechi 14 ambazo ilicheza ndani ya dakika 1260. Ipo nafasi ya 4 na pointi 21 kibindoni na wastani wa kutunguliwa bao moja kila baada ya dakika 60. JKT Tanzania Malale 50 anakinoa kikosi cha Wajeda hawa kikiwa kimetunguliwa mabao 18 ndani ya ligi kwa msimu wa 2023-24. Ni mechi 14 ambazo ni dakika 1260 walishuka uwanjani wakiwa na wastani wa kutunguliwa bao moja kila baada ya dakika 70. Kibindoni ina pointi 16 ikiwa nafasi ya 11 kwenye msimamo. Mashujaa kutoka Kigoma walianza kishujaa kwenye mechi za mwanzo kwa kuwa wababe wa kuwatungua wapinzani wao. Agosti 16 walishuhudia ubao soma Mashujaa 2-0 Kagera Sugar, ukuta wao haukutunguliwa. Ngoma imezidi kuwa ngumu kwa sasa ikiwa imetunguliwa jumla ya mabao 17 baada ya kucheza mechi 12 ambazo ni dakika 1080 ikiwa na wastani wa kutunguliwa bao moja kila baada ya dakika 63. Ipo nafasi ya 15, pointi zake ni 9. Ihefu ni mabao 17 timu hiyo ambayo kwa sasa mrithi wa mikoba ya Moses Basena ni Mecky Maxime aliyekuwa Kagera Sugar imefungwa. Imeshuka uwanjani kwenye mechi 14 ikitunguliwa mabao hayo 17 na pointi zake kibindoni 13. Kagera Sugar, timu hiyo inatumia uwanja wa Kaitaba, ni mabao 16 ilitunguliwa kwenye mchezo wa funga mwaka 2023, ilishuhudia ubao ukisoma Kagera Sugar 0-4 Azam FC. Baada ya kucheza mechi 13 ipo nafasi ya 14 kibindoni ina pointi 13. Tanzania Prisons, wajelajela wanaotumia uwanja wa Sokoine kwenye mechi za nyumbani, jumla wametunguliwa mabao 16 wakiwa na pointi 17 kibindoni, zinawafanya watambe katika nafasi ya 9. Geita Gold, Hemedi Morocco alianza nao msimu, alipoona mambo yanazidi kuwa mengi akaandika barua kuomba kusepa. Kwa sasa timu inanolewa na kocha mkuu Dennis Kitambi alikuwa akichora ramani za ushindi na Mungo. Ukuta wao wenye Kelvin Yondani ni mabao 18 iliyokota ikikusanya pointi 16 nafasi ya 10. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.